Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huu mama kanisa anapoadhimisha liturujia neno la Mungu Dominika ya tatu ya kipindi cha mwaka A wa kanisa, maarufu kama Dominika ya neno la Mungu. Baba Mtakatifu Francisco kwa njia ya barua binafsi Motu Proprio Aperuit Illis, yaani aliwafunulia akili zao, iliyochapishwa kunako tarehe 30 Septemba mwaka 2019, kumbukumbu ya kiliturujia Mtakatifu Yeronimo katika uzinduzi wa mwaka wa 1600 tangu alipofariki dunia, alianzisha maadhimisho ya Dominika ya neno la Mungu inayoadhimishwa Dominika ya tatu ya kipindi cha mwaka wa kanisa, na kwa mwaka huu inaadhimishwa tarehe 20 Januari mwaka 2023 kwa kunogeshwa na kauli mbiu hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wenu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Kristo Yesu. Baba Mtakatifu anasema hii ni Dominika kwa ajili ya kuliadhimisha, kulitafakari, kulieneza na kulishuhudia neno la Mungu, dira na mwongozo wa maisha ya Kikristo. Maadhimisho ya Dominika ya neno la Mungu ni matunda ya mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu na pia yana mwelekeo wa majadiliano ya kiekumene yanayofumbatwa katika uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma makini kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii, kielelezo cha ushuhuda wa Injili ya Kristo inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu. Dominika hii inaadhimishwa wakati wa juma la kuombea umoja wa Wakristo, na maadhimisho haya kwa mwaka 2023 yananogeshwa na kauli mbiu jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, sehemu ya maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Kristo Yesu kabla ya kupaa kwenda mbinguni ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 mstari wa 45. Kwa ufupi, liturujia neno la Mungu, Dominika ya neno la Mungu inatualika kwa namna ya pekee kutafakari kuhusu wito wa kila mmoja wetu na hatima yake, yaani kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, huku tukiwa tumeungana na kushikamana kama wafuasi wa Kristo Yesu, na Yesu mwenyewe akiwa ni kiini na hatima ya habari njema ya wokovu. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4, waraka wa kwanza wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 13 na ule wa 17, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 23. Yohane Mbatizaji baada ya kumtambulisha Kristo Yesu hadharani alikamatwa akafungwa na hatimaye atakuja kukatwa kichwa, kielelezo cha hali ya juu kabisa cha ushuhuda kwa mwana kondoo wa Mungu. Kristo Yesu anaanza utume wake huko Galilaya ya mataifa ili kuwatangazia na kuwashuhudia watu wa mataifa uwepo wa ufalme wa Mungu kati yao, kiini cha fumbo la umwilisho. Mwaliko ni kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, tayari kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Tunakumbushwa kwamba wito ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ndiye anayechukua hatua ya kwanza kumtafuta na kumtuma mja wake. Wito wowote ule unadai sadaka na majitoleo ili kuanzisha mahusiano na mafungamano mapya na Kristo Yesu. Tunaitwa kuwa ni watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tunaitwa kuwa mitume na wafuasi wa Kristo Yesu ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Kauli mbiu inayoongoza juma la kuombea umoja wa Kristo ni jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, sehemu ya habari njema kama ilivyoandikwa na nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 17.
Tusome neno la Mungu, uzima wa roho zetu, kutufundisha kiroho, ishi katika imani. Tusome neno la Mungu, uzima wa roho zetu, kutufundisha kiroho, ishi katika imani.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni katika nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, Umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo mnyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Neno la Bwana.
Bwana Yesu akasema, nifuateni, nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 4 aya 12 hadi 23. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana.
Nijalie Roho Mtakatifu aniongoze katika utume wangu, ili nidumu daima milele katika kukutumikia. Bwana, nitume mimi kutangaza mwaka wa Bwana, kuwahubiri maskini habari njema. Niko tayari, e Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, uinjilishaji unaotekelezwa na Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo unajikita katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene na kidini ili kujenga na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Baba Mtakatifu Francisco anakazia uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma kwa maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kumbuke kwamba uekumene wa utakatifu wa maisha unafumbatwa katika toba na uongofu wa ndani kwa kujikana na kujivika fadhila ya unyenyekevu, moyo wa ukarimu na udogo, upole, uvumilivu, kutumikia bila ya kujibakiza. Wakristo wanakumbushwa kwamba kadiri wanavyojitahidi kuishi maisha matakatifu mitarafu Injili, ni kwa kadiri ile ile wataweza kuhamasishana kutekeleza mchakato wa ujenzi wa umoja wa Wakristo na udugu kati yao. Uekumene wa damu unajikita katika ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu pamoja na kanisa lake. Kwa ufupi kabisa, tunaweza kusema majadiliano ya kiekumene yawasaidie waamini kujenga na kudumisha umoja, ushiriki na utume wa kanisa kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi, kwani majadiliano ya kiekumene na sinodi ni sawa na chanda na pete, ni mambo yanayokamilishana na kutajirishana. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika hati ya Dei Verbum, yaani neno la Mungu, wanafafanua maumbile na maana ya ufunuo, urithishaji wa ufunuo wa Mungu, uvuvio wa kimungu na ufafanuzi wa maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa, sanjari na maadhimisho ya sakramenti za kanisa. Umoja wa Wakristo upate chimbuko lake kwa kusikiliza neno la Mungu linalofafanuliwa na wachungaji, kiasi kwamba hata mahubiri yanachukuliwa kuwa kama kisakramenti, muda muafaka wa kufafanua uzuri wa neno la Mungu katika uhalisia wa maisha ya waamini. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika tafakari yao kuhusu kanisa katika ulimwengu mamboleo wanakazia umuhimu wa kanisa lililopo katika ulimwengu na linaloishi na kutenda kazi pamoja na walimwengu. Ndiyo maana ya kanisa kutoka kuwaendea watu wa mataifa. Kwa upande wao, mababa wa Sinodi ya Maaskofu ukanda wa Amazonia walitilia mkazo pia umuhimu wa kutambua dhamana na utu wa wabatizo wote ndani ya kanisa. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika wosia wake wa kitume Verbum Domini alisema kwamba daraja dogo la usomaji ni huduma ya waamini walei. Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema pamoja na mabadiliko yote haya, lakini Mama Kanisa hana nia ya kutoa daraja takatifu ya upadre kwa wanawake kama alivyowahi kutamka Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mama Kanisa anapenda kuendelea kuwa mwaminifu kwa Kristo Yesu pamoja na kuendelea kutia nia ya kuishi, kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kama ilivyotangazwa na mitume pamoja na waandamizi wao, ili kweli kanisa liweze kulisikiliza, kulihifadhi kitakatifu na kulitangaza kiaminifu. Mama Kanisa anataka kumtumikia Mwenyezi Mungu na watu wake kwa uaminifu mkubwa. Makatekisa wana dhamana na wajibu mkubwa katika majiundo makini ya watu wa Mungu katika maeneo yao. Makatekisa wafundwe kikamilifu ili wawasaidie waamini kukua katika imani kama ilivyokuwa kwa wale wafuasi wa Emau waliobahatika kufafanuliwa maandiko matakatifu na Kristo Yesu alipokuwa anatembea pamoja nao njiani. Neno la Mungu lina utajiri mkubwa na amana ya kufundishia. Ni muhtasari wa maisha ya Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, chemchemi ya imani na ukweli wa maisha ya fumbo la Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo. Neno la Mungu linafafanua historia ya wokovu, linabainisha maisha ya kiroho na kanuni ya fumbo la umwilisho. Baba Mtakatifu anawataka waamini kujenga na kudumisha utamaduni wa kusoma, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Neno la Mungu linatenda kazi ndani ya yule anayelisikiliza kwa makini kiasi cha kumwajibisha kuwashirikisha wale wote anaokutana nao ili kujenga na kudumisha umoja na mafungamano ya watoto wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, neno la Mungu ni chemichemi ya upendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma kwa kina Lazaro. Hao ndio akina Yahi pangu pakavutia mchuzi, wanaoendelea kuteseka sehemu mbalimbali za dunia, hata katika ulimwengu mamboleo. Changamoto na mwaliko ni kufyekelea mbali ubinafsi na uchoyo, mkono wa birika, ili kujenga na kudumisha umoja, ushirikiano na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Ninakutakia Dominika njema ya neno la Mungu, na kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padri Pasco Ihondo, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Mkiwa hekaluni mwaabudu Mungu mmoja, lakini akilini ninyi sio kitu kimoja. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu? Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu? Hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, maji ya ubatizo siyo maji ya ukabila. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu? Je, Kwa jina la Paulo. Tangu lini Paulo akawa masiha wenu?